Wa miaka 20, natokea Buswelu, sehemu inaitwa Bulola Mlimani. Nimependa kuja hapa Hakizetu kwa sababu ni chuo ambacho kiko vizuri kwenye masomo yake na nimepata sifa mbalimbali kabla sijaja hapa. Hivyo nilivyopata barua ya kujiunga na mafunzo siku 6 nilifurahi moja kwa moja kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda na nilitamani kuja kujiunga hapa. Mafunzo ninayopata hapa Hakizetu ni sahihi kwa sababu kwanza walimu wake wako kwenye mfumo wa ufundishaji mzuri, wanapenda mwanafunzi afike kiwango cha juu, yule asiyejiweza wanamshika mkono ili kufika mbali. Nilifikiria kuja kuchukua mafunzo ya Hakizetu kwa sababu ugumu wa maisha niliopitia, changamoto nyingi za maisha. Kikubwa nilikata tamaa ya maisha kwa kutokana na ndoto zangu kuvunjika. Fani niliyokuwa naitaka haikuweza kutimia kwa sababu ya maisha magumu ya nyumbani, hawakuweza kunifikisha pale ambapo nilikuwa nataka. Hivyo nikawepo tu nyumbani kwa muda mrefu, nikaa nishajikatia tamaa ya maisha, nikaa sijishughulishi na kitu chochote kile. Niliposikia kwamba Hakizetu inatoa mafunzo ya cherehani, nikajitoa ili kuja kuyapata hayo mafunzo. Kinachonivutia sana kwenye fani ya ubunifu wa mavazi na mitindo ni kitu ambacho napenda. Staili mpya za mavazi zinazotoka kila leo. Mfano Flaviana Matata ni modo mmoja ambaye ananivutia sana. Vile design zake za mavazi anavyoja kudesign. Yule ni mtu ambaye ananifanya niendelee kupenda hii fani ambayo niko nayo. Kipindi kinachonifurahisha ni Energizer asubuhi,
Madizo. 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 Nakashoda. Nakalegi. Nakaledi. Nakawiti. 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 Nakawiti.
kwa sababu ni kipindi ambacho kinafanya wanafunzi tuwe kwenye hali ya utayari kulipokea somo la asubuhi. Maana unakuta baadhi ya wanafunzi anatoka nyumbani ana stress tofauti tofauti, mawazo tofauti tofauti, ila anapokuja hapa ile Energizer asubuhi inafanya kumchangamsha, kumfurahisha. Hata anapokuwa darasani akili yake inakuwa ina search haraka kujibu swali na kufanya vingine vile kwa wakati maalum.
Watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanaiona dunia kama ambavyo ilitakiwa kuwa, sio jinsi ambavyo iko. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa ni wale wanaojiona jinsi ambavyo wanatakiwa kuwa, sio jinsi ambavyo wapo. Ndicho hicho nataka sasa uniambie wewe ni nani.
Mimi ni mbunifu mzuri wa mavazi, pia ni designer mkubwa kwa sasa ninayewavalisha watu tofauti tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi.
Najiona ni mfanyabiashara mkubwa ambaye naweza kudesign mavazi mbalimbali na kumvalisha mtu yoyote wa aina yoyote.
Kabako kukaeko.
Napenda kuwaambia walimu wangu kuwa tunawashukuru kwa kuwa toka mwanzo walikuwa na sisi mpaka hapa tulipofikia. Changamoto nyingi ambazo wanazipata kwetu, kwa sababu tulipokuja hata kusukuma cherehani tulikuwa hatujui, ila kwa sasa hivi kuna uwezo mkubwa sana wa mtu kumpa nguo akaikata mwenyewe akafanya vipimo vyote mwenyewe bila kumshirikisha mwalimu. Kingine ninachopenda kuwashauri wenzangu kuwa tusikate tamaa, tusibague kazi.